Kwa majina naitwa Ndikumana Kome, natokea Burundi,
Unatokea Burundi, Bujumbura?
Bujumbura yeye.
Twende.
Yeah, mbele yote nashukuru Mungu kunifikisha kwa haya madhabahu.
Ndio.
Kwangu haikuwa rahisi.
Oh.
Nilikuja, nilifika immigration. Immigration wakaniambia kuna system.
Oh.
Nilikuwa na roho, nilikuwa na roho ya hasira sana. Ndio kitu cha kwanza kilikuwa kinanisumbua hata nyumbani, hata madami, hata watoto tunashoana kwa mara mingi sana. Sasa nilifika pale immigration, ile roho ikainuka. Mimi na immigration tukaanza tukajibiana maneno.
Mnashindana hapo.
Walianza wakaniomba hela, nikamwambia mimi najua haki zangu, visa ni free Burundi na Tanzania. Watu wananiomba hela ni Warundi wenzangu. Nikamwambia haki nazijua, tena wewe haunijui, haujui sababu gani mimi naenda Tanzania. Bo, akaniambia wewe ikaa pembeni, akaikaa pembeni, ile roho ikashuka. Baadaye akaniita akanipa visa. Nikakuja nikafika Arusha mjini. Nilikuwa najua kama vuka Yordani iko Arusha, karibu Ngaramtoni njoo nilikuwa na hesabu yenye nilikuwa nayo. Nilikuwa nadhani ni karibu ya mji. Nilifika saa 5 ya usiku. Nilikuwa natumia map ya simu. Nikaangalia nikaona ni mbali kidogo. Ikanibidi nichukue hoteli. Sasa nichukua hoteli nikaamka asubuhi mapema. Nikakuja nikasema mpaka Ngaramtoni chini. Nikafika Ngaramtoni chini pale, nikaangalia nikauliza watu wote wanaambia hakuna. Uleuza wa pikipiki akaniambia 5,000 ya mashilingi. Baadaye nikangwela ingine bisi. Nikafata mape ikaniacha
Songo.
Kisongo. Nikafika Kisongo pale nikauliza eba kanisa ya Vuka Yordani iko wapi? Wakanambia bwana hapa na pale mpaka ulipe 3,000 ya pikipiki. Juu nilikuwa ningali na begi yangu. Basi nikasema nikapo hapo nikaona mama mmoja akaniambia bwana panda hii bisi twende pamoja ndakufikisha. Nikakuja nikafika njiani, huyo mama akaniambia, tukafika akaniambia njoo hapa, si unaona kichapo, panda tu hapa kidogo. Ule mama akanilipia hiyo nauli ya 500. Basi nikafika hapa nikakuta hakuna ibada, nikaona mlinzi akaniambia hoteli yenyewe iko hapa ni franga 40,000. Nikaona 40 ni franga nyingi. Nikamwambia kuna hoteli ya karibu hapa, akaniambia lazima saa zingine urudi Kisongo. Sasa nitoka hapo akanipa pikipiki wa pikipiki anirudishe Kisongo. Nikafika Kisongo nikampa franga 2,000. Akanitafutia guest, nikapata, nikafika ku guest nikatulia, nikaoga, nikaamka.
Sasa tupe ushuhuda wako.
Ushuhuda wangu wa kwanza kwa hiyo, sasa nifika ku guest, adui akainuka, nikakuta watu wengine wa kabila ya kwetu. Wakanambia huko naenda wapi? Mimi naambia mimi naenda vuka Yordani. Wakanambia hapa karibu pako ingine kanisa inasaidia watu, inasaidia wapi na kwa nini? Nikasema mimi objectif na nia yangu ni ya kwenda kuvuka Yordani. Nikakuja siku ya tatu hapa sasa. Ushuhuda wangu wenyewe ulikuja ulinileta hapa siku ya tatu. Mimi nilikuwa na tatizo ya kuwaka moto chini ya mguu.
Ndio.
Moto mwingi sana.
Oh.
Inafika inabidi inaweka maji hata miguu mbegeti. Sasa nilisema nikamwambia Mungu na yeye nikifika kuvuka Yordani, nikifika kwenye kanisa hiyo hali itatoweka.
Ndio.
Nilifika hapa siku ya tatu tukafanya maabudu, mtumishi alikuwa, nikasema mtumishi aliwahi kuwa anasema kwenye YouTube hata asikuguse, wewe ukifika tu hapa vuka Yordani ni kiboko yao. Nilifika hapa nikaenda kwa hoteli, ile moto iliisha mpaka leo. Bwana asifiwe.
Oh.
Ingine kitu ndaongezea, ile roho ya hasira, kila kitu yote imeisha ile ile siku.
Yote imeenda.
Yote imeenda.
Wow. Oh. Kwa hiyo unamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu sana, na ingine yote na hiyo atatenda.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana. Asante sana.